Seleman amepitisha katika nafasi Prince Dube.
Playing on here, and that's a fine strike, and what an equaliser.
أردا حطاله أردا.
Jambo mtazamaji wa UDOM Digital iliyopo Tanzania na unatupata kokote kule ulipo. Karibu kwenye The PLAYZONE, the home of pure sports passion na vibes za kutosha. Kama kawaida, kitabu cha maarifa ya kimichezo kinafunguliwa rasmi kuanzia muda huu. Ninayeongoza kipindi hiki siku hii ya leo ni mimi Musa Daudi. Nitakuwa naye hapa Mustafa Selemani, Tumainiel Prosper na Michael Kaspar katika uchambuzi wa kitaifa na kimataifa. Tutajiunga naye Tryphon Nicholas na Fadhil Hassan. Pasi na kusahau, tutakuwa na mgeni hii siku ya leo ambaye tutakuja kuyazungumza ya kimichezo hapa ndani kuhusiana na michezo ndani ya Chuo Kikuu cha Dodoma. Kwa sasa tuende tukaangazie taarifa za kimichezo ambazo tumekusogezea mpenzi mtazamaji, na baadaye moja kwa moja tutajiunga na uchambuzi. Karibu sana. Na tukienda kuzianza taarifa za kimichezo ambazo tumekusogezea leo hii mtazamaji, moja kwa moja tutazame taarifa inayomhusu mnyama Simba aunguruma visiwani Zanzibar baada ya kubeba ubingwa wa Muungano Cup pale visiwani Zanzibar katika uwanja wa New Amaan Complex kwa ushindi wa bao 1-0 dhidi ya mtani wake Young Africans. Lakini pia tutazame dabi ya Mei 3, Young Africans kulipiza kisasi au Simba kuendeleza ufalme akiwa nyumbani. Lakini tutajiunga pia baadaye tutakuwa na mgeni hapa ndani tukienda kutazama michuano ya UDOM Interdepartment Competition ambayo imeanza kutimua vumbi rasmi hivi punde tu tutasikia neno la waziri wa michezo ndani ya UDOM. Na kwenye International Zone tutaangalia ligi ya mabingwa barani Ulaya ambayo imeanza nusu fainali ya mguu wa kwanza, PSG akiibuka na ushindi mnono dhidi ya Bayern Munich magoli 5-4. Lakini vile vile kwa nusu fainali nyingine ambayo ilimkutanisha Arsenal dhidi ya Atletico Madrid ilitoa sare ya bao 1-1. Hayo ndiyo ambayo ya kimichezo ambayo tumekusanyia wiki hii. Tukitoka hapa tutaenda mapumziko mafupi, tukirejea hapa tunaendelea na uchambuzi kwa undani zaidi.
Seleman!
Na mtazamaji, karibu tena kwenye The PLAYZONE, na huu ndio ule wasaa wa kuingia katika chumba cha vita, tunaita The War Room. Si vita kama ambao unaifahamu, isipokuwa ni kwenda kutazama kiufundi zaidi, kwa maana ya uchambuzi wa michezo ambayo tumeitambulisha hapo. Tukianza moja kwa moja na mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya Young Africans, mchezo ambao ulipigwa visiwani Zanzibar katika uwanja wa New Amaan Complex, ambapo Simba aliibuka na ushindi wa bao 1-0. Mkwaju wa penalty ambao ulipigwa na Suleiman Mwalimu ndio uliwapa uongozi Simba na ushindi ambao uliwafanikisha wao kubeba ushindi. Wachambuzi wangu mko je?
Tuko vyema kabisa.
Natumai mambo yalikuwa tunasema shangwe kwenye wiki hili kwa mashabiki wa Simba.
Oh, yeah.
Na mimi niwakaribishe moja kwa moja tukatazame taarifa zetu ambazo tumezisogeza hapa. Taarifa ya kwanza ni mnyama Simba ambaye ameibuka bingwa wa Muungano Cup visiwani Zanzibar, lakini mchezo ulikuwa mgumu kweli kweli. Mustafa Selemani, dakika 90 tulishuhudia ukame wa bao, hakukuwa na bao dakika 90 mpaka pale ambapo tulienda extra time, kwa maana dakika zile 30 za nyongeza, na dakika za mwishoni kabisa Suleiman Mwalimu anapachika bao kupitia mkwaju wa penalty aliusababisha, bila shaka alikuwa ni Edmund John, faulu kwa Chama.
Naam. Yeah.
Tutazame kwa nini mchezo ule ulikuwa mgumu kiasi cha kwamba dakika 90 kukawa na ukame mabao.
Kwanza ukianza kuzungumzia mchezo wenyewe unaanza kuangalia kwenye zile lineup ambavyo zilipangwa na walimu wa timu zote mbili. Ukiangalia kwa upande wa Young Africans, mwalimu Pedro Goncalves aliamini kabisa ili kuweza kumiliki mchezo ni vizuri akaanza na viungo wengi. Na ukiangalia Young Africans jana amecheza na viungo watatu. Lakini kwa upande wa Simba Sports Wenyewe ukiangalia walianza na viungo wakabaji wawili wa chini ambaye alikuwepo Yusuf Kagoma pamoja na Anicet Oura, lakini Alexander Kante.
Alassane Kante.
Lakini kwa namna ambavyo mchezo ulianza unaweza kuona kulikuwa na tension kubwa sana, lakini kwenye dakika za mwanzo timu zote zilionekana wamekuja kwenye bato ya walimu, manake kiungo ndio kwa kinaongea sana. Ukiangalia watu wengi kwenye sehemu zote ambazo wanaangalia, kwa sababu sehemu ambayo nilikuwa mimi kulikuwa na shauti nyingi za mashabiki kwamba wachezaji wa timu zote mbili kwanza sana rafu. Kwa hiyo kwa technically ukiangalia kwa upande wa Young Africans walikuja kwa kumtumia kiungo cha chini ambayo ni Damaro, wenyewe wanamuita Tenki. Waliamua kabisa kuja kushika mchezo katikati. Kwa hiyo dakika zote 45 za kipindi cha kwanza kulikuwa na faulu nyingi ambazo ni technically na ndio maana zikamalizika kwa 0-0. Lakini kwenye kipindi cha pili ukija kuangalia walimu wote walienda kufanya sabu ambazo kimsingi unaweza ukasema kwamba kulikuwa na uhitaji wa kutuliza kikosi, kwa sababu ukiangalia tarehe 3 sio mbali. Lakini kuna sabu ambazo zilikuwa zinafanyika kwa kulazimisha. Ukimwangalia Oura alipata majeruhi kwenye dakika za mwanzo kabisa, dakika takriban ya 8 ya mchezo alitoka kwa sabu. Kipindi cha pili hicho hicho ukimwangalia mwalimu wa upande wa Young Africans Pedro alikuja kufanya sabu ambazo kwenye zile dakika 45 za kipindi cha pili zinaonekana kabisa Young Africans walihitaji kupitia pembeni, kwa sababu Simba walitulia na viungo wengi. Mwalimu kuweza kubadilisha namna ya uchezaji aliamua kumtoa Damaro akamuingiza Abuya Duke pamoja na kuongeza nguvu ushambuliaji pale mbele. Akaanza na double strike ambao alikuwepo Prince Dube pamoja na Depu. Lakini kimakosa unaweza kusema kwenye mpira kuna makosa. Ukiwa unacheza muda mrefu kuna makosa. Young Africans wanacheza michezo mitatu. Michezo mitatu miwili ni mikubwa. Cheza na Azam wametumia pressing kubwa sana, nguvu nyingi. Wamekuja kukutana na Simba ambao kimsingi Simba wanamiliki mpira kumzidi Yanga. Kwa hiyo
Tutarudi kwanza hapo, lakini nije kwako Michael Kaspar.
yeah.
Namna ambavyo mchezo umeutazama kwa ujumla,
Yeah.
timu zimeonekana zikishambuliana zote, kwa maana Simba akipeleka mashambulizi kwa Young Africans, lakini Young Africans pia akipeleka mashambulizi kwa Simba. Nilitegemea labda timu moja itaingia kama timu ya pili uwanjani. Hilo kama sikuliona. Nini ambacho kilipelekea labda Simba walau kuonyesha kwamba wanauhitaji zaidi mchezo licha ya kwamba wanaonekana walikuwa kama mteja kwa Yanga kwa vichapo takriban 6 mfululizo?
Kwanza ukiangalia klabu ya Simba ni klabu ambayo ni klabu kubwa Tanzania. Ukiangalia uwekezaji, nature ya kikosi chake na namna ambavyo inacheza na mwalimu anayefundisha, unaona kabisa Simba ni klabu kubwa. Fighting spirit waliokuwa nayo jana ilitokana na historia mbovu ya miaka miwili mitatu hapa ya karibuni. Simba amekuwa kama ameonekana kama mteja, japokuwa kwangu mimi sioni kama mteja, nahisi ni mapungufu tu madogo madogo yanatokea, matokeo yanatokea amefungwa. Lakini jana tumeona Steve Barker amemuoutshine Pedro Goncalves. Kwa nini? Aliruhusu kabisa Chama awe anacheza kama free role, yani akumpa majukumu yoyote. Chama yeye anazunguka anavyotaka, yani anacheza nafasi anayotaka.
Kwa maana maeneo mengi ya uwanja.
Ehe, ndio maana jana ulikuwa unamuona Chama anaonekana sehemu maeneo mengi tofauti tofauti. Vile vile alionekana bado anaweza kustahimili kwa muda mrefu, angalia mpaka dakika za mwisho kabisa bado Chama anakuwa kama msaada mkubwa kwenye timu, umeona? Kwa hiyo unaweza nikasema mbinu za Steve Barker kuna namna fulani zilimsaidia, japokuwa makocha wote wawili unaona kama yani mbinu zao kama zilikuwa zinaendana. Ukiangalia nature ya Simba kwa siku za hivi karibuni wamekuwa wakitumia sana mawinga wa pembeni. Nazungumzia Anicet Oura pamoja na Libasse Gueye. Wamekuwa ni moja kati ya wachezaji ambao wanaleta hatari sana kwenye lango la wapinzani. Lakini jana unaona kabisa Yanga walifanikiwa kumpini Libasse Gueye, hakuweza kuleta madhara vile kama tulivyomzoea kwenye game nyingine. Kwa bahati mbaya Anicet Oura hatukupata kuona na staili yake ya uchezaji jana kwa sababu mapema kabisa alitoka kwa majeraha.
Tutazame moja kwa moja tukio ambalo lilisababisha Simba kupata bao kupitia mkwaju wa penalty ambao aliupiga Suleiman Mwalimu. Yanga walikuwa na nafasi ya kufanya kilicho bora zaidi ya kile, kwa maana ya mchezaji Edmund John kucheza mguu wa Chama badala ya mpira na mwisho wa siku ikatokea penalty. Tukio lile kwanza unalitazama vipi, Tumaini?
Kwanza nimsifie kwanza Clatous Chota Chama kwa utulivu wake. Tunasema kwamba yule ni midfielder mtulivu namba moja kwa hapa Tanzania, Bongo pamoja na visiwani, kwa sababu Clatous Chota Chama imezoeleka yeye kufanya hivyo, na jana alichokifanya si kigeni kwa mashabiki wa Simba wala mashabiki wa Yanga wala mashabiki wa soka duniani kote. Sio kitu kigeni kwa Clatous Chota Chama, amezoea kufanya hivyo katika michezo mbalimbali. Tumeona katika mchezo uliopita wa dhidi ya Mlandege na amefanya vizuri, anachukua mpira, ana vizuri, anatoa assist kwa mwalimu, anashinda. Kwa hiyo utulivu wa Clatous Chota Chama alimsoma Edmund John anapokuja akatuliza mpira. Sehemu kama ile pale ungekuta aina ya weledi ya mchezaji mwingine angebutua, kwa sababu zilikuwa dakika za mwisho, alikuwa na angebutua ili mradi timu nyingine timu yake ipate nini ushindi. Lakini naona Clatous Chota Chama anatulia, anamvuta, lakini Edmund John moja kwa moja anakuja na anacheza mguu wa Chama, inasababisha penalti, mwalimu ana score goal.
Bila shaka utulivu wa Chama ndio ambao umesababisha jana mchezo ule kuwa na tofauti ya Simba kuibuka na goli moja na Yanga kutopata kitu na baadaye Simba kutwaa taji kupitia matokeo hayo. Umemzungumzia vizuri Chama, namna ambavyo ameweza kuisaidia timu ya Simba. Kwa namna ambavyo anacheza Chama, umri umesogea kidogo, lakini anaonyesha bado ana muda zaidi wa kuitumikia ligi kuu ya NBC, kwa maana ya daraja la ligi na kiwango chake binafsi ama daraja lake ni vitu ambavyo vimekuwa haviachani.
Kwangu mimi Clatous Chota Chama toka ameingia kwenye klabu ya Simba 2015, kwenye dabi zote ambazo amecheza, ni dabi namba moja ya jana ile ndo alishine kwa namna ambavyo Young Africans ile kocha wao alifanya rotation ya kikosi. Sijajua kama alikuwa anafanya rotation ya kikosi technically ama alikuwa anafanya kwa ajili ya matumizi ya baadaye, kwa sababu sio siku nyingi, na ukiangalia mchezo ulikuwa unazidi kuwa na injury nyingi, na refa ni miongoni mwa watu ambao jana nadhani walikuwa wapole sana kwenye kutoa kadi. Kwa hiyo sidhani kama ilikuwa ni kimpango zaidi.
Nikukatishe hapo,
Yeah.
tuende kwa majeraha ya Mohamed Hussein kwa upande wa Yanga.
Yeah.
Imekuwa na athari kubwa kiasi cha kusababisha labda Yanga kupoteza mchezo ule.
Kwangu mimi hapana. Technically hapana. Kwa sababu ukimwangalia Shadrack Boka anakupa vitu vile ama anakuofa vitu vile. Anapanda na kushuka. Tofauti ya Mohamed Hussein na Shadrack Boka ni kwenye man marking. Boka anapenda kupanda sana, lakini ukiangalia Yanga ndio maana jana amecheza na viungo watatu. Ukimwangalia muda mwingi alikuwa anacheza chini sana Domaro. Kwa hiyo jana haikuwa kwamba ni kosa la Yanga kupoteza. Nadhani kwenye issue ya rotation ya kikosi ndio ilichangia kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu Simba wangeweza kushinda zaidi ya goli moja jana, kwa sababu ya Yanga walikuwa na makosa mingi sana pale kwenye final third ya upande wao. Kwenye kushambulia walikuwa sio wazuri sana. Kwenye block moja ambayo alifanya kwenye kipindi cha kwanza, nadhani alikuwa ni yao yao. Alifanya block ambayo ilikuwa ni inaenda kuzaa bao. Mpira ulipigwa kambani lakini alilala vizuri na kublock ikawa ni kona. Kwa hiyo jana Yanga kuna namna unaona kabisa walikuwa second team kwenye issue nzima ya kutengeneza run up ya kwenda kushambulia.
Sawa, tumalize kwenye segment hii kwa kutazama sasa wachezaji ambao wamebeba tuzo mbalimbali katika baada ya michuano ile kukamilika, tukimzungumzia Suleiman Mwalimu kama mfungaji bora, lakini vile vile Rushine De Reuck kama mchezaji bora na Kasali vile vile ameibuka, Abeli,
Yeah. Abe.
Abel
kumradhi, alikuwa ni Abeli ambaye ameibuka kama golikipa bora.
golikipa bora.
Wote hao nadhani wana deserve, lakini kwenye maswali mengi zaidi ni kwa Rushine De Reuck. Nataka nipate mtazamo wenu kwa ujumla, kwa ufupi sana, mmoja mmoja aseme. Nianze na Michael Kaspari, unadhani kwa nini Rushine De Reuck alistahili kubeba tuzo ya mchezaji bora?
Mi naona moja kwa moja Rushine De Reuck amestahili kubeba tuzo hiyo. Kwa upande wangu mi nitamtazama gemu ya mwisho, gemu ya kimaamuzi ambayo inakwenda kuisaidia timu kubeba ubingwa moja kwa moja. Unaona namna gani alivyokuwa anafanya kazi yake uwanjani. Alikuwa anazuia katikati, vile vile unakuta fullback wa Simba amepanda juu, yeye anatoka katikati anaenda kucheza pembeni na bado anawini mpira. Na hiyo ndo kitu ambacho kilimsaidia kuonekana ni moja kati ya wachezaji bora.
Sawa, kwako Tumainieli Prosper.
Na mimi namsifia kwa Rushine De Reuck kwamba ni mwendelezo wake, kwa sababu Rushine De Reuck amekuwa ni mchezaji ambaye amecheza Klabu kubwa ana zenye uzoefu. Kwa hiyo ana uzoefu wa michezo mikubwa kama hii, tumemwona pale Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo kufanya kitu kikubwa hiki kwa upande wa Simba sijaweza kushangaa kwa sababu siku ya jana Rushine De Reuck aliweza kuiba mipira vizuri katika low block, lakini mid block na high block. Kote alikuwa ana place vizuri na anachukua mipira na kusambaza mipira kwa viungo. Sasa Clatous Chota Chama alimfaidi sana Rushine De Reuck kwa sababu Clatous Chota Chama alikuwa ni mchezaji ambaye anacheza kwa ukaribu sana na Rushine De Reuck. Kwa hiyo low block yake na mid block yake na high block yake kukaba kwa uzuri kuliweza kumsababisha Rushine De Reuck kuonekana ni mchezaji ambaye ni hatari zaidi kwa upande wa Simba.
Asante, tumalize kwa ufupi sana.
Kwa ufupi, mimi si muumini sana kwenye personal awards. Ukija kwenye issue kama hizo huwa ni maamuzi na yamefanyika sahihi, lakini mimi ambacho siwezi kupingana nacho labda kwenye ufungaji, lakini kwenye hizi personal awards ni maamuzi ya waandaaji ndio wameamua, lakini kimsingi labda kwenye kuzuia ndio maana hawajaruhusu bao, lakini sina doubt sana.
Naam, tuliyazungumza mengi ya kimichezo, lakini tulianza na kubwa hili la Simba Sports Club kuibuka bingwa wa michuano ya Muungano Cup 2026 baada ya kumchapa mtani. Tena ubingwa ni mtamu zaidi ukichukua kwa kumfunga mtani, na ndivyo hivyo ambavyo ilivyokuwa. Sasa muda huu tuende mapumziko mafupi, tukirejea hapa tutaendelea na taarifa zetu za kimichezo. Endelea kusalia hapo mpenzi mtazamaji wa UDOM Digital. Na mtazamaji, karibu tena ndani ya Zone, tukiendeleza kipute cha dakika hizi ambazo tumeamua kukusogezea uchambuzi kwa undani kabisa. Tumemalizana na dabi ambayo ilimalizika pale visiwani Zanzibar na Simba kubeba ushindi. Sasa tunakwenda kutazama sasa mchezo ambao uko mbele yao. Dabi nyingine hii itapigwa Mei 3 katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo jijini Dar es Salaam, na tutaangaza sasa Yanga atakwenda kulipiza kisasi dhidi ya mtani au Simba ataendeleza ufalme akiwa nyumbani. Narudi kwenu wachambuzi.
Naam.
Mustafa Suleiman, anza na wewe.
Au
Mchezo wa dabi umepigwa ndani ya wiki hii ambako Simba ameibuka na ushindi wa goli 1 na kuwa bingwa, lakini haijaisha hapo.
ndio.
Mashindano tofauti, lakini mechi ni ile ile, intensity, vibe la mashabiki ni lile lile. Ni Simba tena dhidi ya Young Africans katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo jijini Dar es Salaam. Simba wakiwa nyumbani wakiwakaribisha Young Africans. Tunautazama vipi? Tunapata sura gani kwenye mchezo huo kutokana na matokeo ambayo yametokea hapo nyuma katika dabi yao ambao wamepiga wiki hii?
Kuzungumzia mchezo wa Jumapili
Naam, Mei 3.
ya Mei 3. Simba atakuwa nyumbani kimsingi kwa maana anatumia uwanja wa Jenerali Isamuhyo pale Mbweni jijini Dar es Salaam. Kimsingi ukiangalia intensity ya mechi ya jana kwenye zile dakika 45 za kwanza na za pili ilikuwa iko kwenye level ya juu kabisa, wote walikuwa wanajaribu kutengeneza mipango na kuweza kushambulia na kushinda. Sina uhakika sana kama intensity ambayo ilitumika kwenye mchezo huu ambao umemalizika jana itakuwa sawa na mchezo wa Mei 3 kwa sababu moja. Ikumbukwe mwamuzi ambaye ataenda kupuliza kipenga pale Isamuhyo atatokea Morocco. Morocco wametoa mwamuzi ambaye atahusika kwenye mchezo huo. Tofauti ya mechi ya tarehe 3 na ya jana ni katikati kwenye bato, kwa sababu ukizingatia kwenye mechi intensity ya wachezaji na reaction ya referee inaendana na kadi pamoja na namna mchezo unavyoenda. Lakini kwa jana naweza nikasema referee wa jana alikosea sana soka ama mpira wa miguu kwa sababu moja, kuna rafu nyingi ambazo zimesababisha injury kwa wachezaji. Siwezi kusema ilikuwa ni kadi ama si kadi, lakini kimchezo na kwa namna tunavyojua sheria 17 za mchezo ilikuwa ni kuweza kuiweka intensity kama ingeongezeka basi au ingepungua, ni kutokana na reaction ya refa. Lakini refa jana alifanya mechi ionekane ya bato sana.
Nipata swali hapo la kukuuliza. Umezungumzia ishu ya majeraha.
Yeah.
Anicet Oura ameonekana kutoka nje dakika za mwanzoni kabisa kutokana na majeraha ambayo aliyapata, lakini Mohamed Hussein ambaye hakucheza kabisa katika mchezo ule, majeraha haya yataathiri kiasi gani dabi ya Mei 3?
Ya kwa upande nikianza kwa upande wa Anicet Oura, kwa sababu Oura amekuwa ni first 11 kwa upande wa Simba, kwa sababu Simba alikuwa hawana first 11 kwa mechi kadhaa kwenye ligi, lakini kwa sasa ukiangalia kabisa unajua ataanza nani. Kukosekana kwa Anicet Oura kama atakuwa amepata injury ambayo itamweka nje, kwa sababu ukiangalia ni siku chache, takriban siku 3. Kimchezo masaa 72, siku 3, lakini masaa 48 inabainisha kwamba kuna mchezaji atakuwa anapatikana au mwingine hatakuwa uwepo kwenye uwanja. Lakini kwa Oura dakika zile ambazo alitoka kuna mawili, atakuwa amepata injury ambayo iko serious ama aliamua kwenda kupumzisha mwili sasa kwa ajili ya recovery. Lakini kwa upande wa Mohamed Hussein inaweza ikawa labda bora kwa upande wake kwa sababu hajacheza mchezo, na inaweza kuwa pia a possibility, kwa sababu possibility mara nyingi inakuwa ni sifuri point kadhaa. Kwa hiyo si cha kuaminika sana kama wanaweza kawapo kwenye kikosi, na kutokuwepo kwao athari kubwa labda kwa upande wa Simba kwa Anicet Oura, kwa sababu asipokuwepo Oura manake utalazimika mwalimu kuweza kutumia striker ambaye kimsingi ukimwangalia mwalimu wa Simba anapenda kutumia viungo, hawezi kusimama na mtu mmoja mbele pale kama alivyocheza kwenye mchezo uliopita. Alimtumia Selemani Mwalimu, lakini kwenye mchezo huu unaangalia kabisa kwanza na typical number 9. Kwa hiyo hapa kimbinu mwalimu atahitajika sasa akakae na jopo lake kwa ajili ya kuangalia kwa upande wake. Lakini kwa upande wa Yanga nadhani rotation walioifanya kama walitegemea tarehe 3 basi walifanikiwa kwa sababu ambazo walizifanya jana.
Tumaini Prosper, nije kwako muda huu.
Naam.
Mchezo huu mimi bado nautazama kwa sura ya kisasi, na hii si kwa Yanga peke yake ambaye ametoka kufungwa hivi karibuni, hata kwa Simba kutokana na namna ambavyo Yanga alimfunga mara nyingi mfululizo.
Naam.
Mchezo huu kwa ujumla unautazama kwa sura gani?
Mchezo huu wa tarehe 3 Simba dhidi ya Yanga umezungumzia hapo matukio ya nyuma. Sasa mimi naweza nikasema kwamba Yanga wasiingie na script ya uwanjani, kwa sababu niliona kabisa katika mchezo huu kocha Pedro Gonçalves na kikosi chake waliingia kwa ushindani wa kutafuta kombe, lakini naona kabisa asilimia kubwa waliingia na script uwanjani. Kutokana na nini? Kutokana na wana kumbukumbu nzuri ya michuano ya Muungano. Wakumbuka mwaka 2025 waliibuka na ushindi wa 1-0. Kwa hiyo walijua moja kwa moja katika mchezo huu wanaweza moja kwa moja kufanyaje kuibuka na ushindi, si ndio hivyo? Lakini hata mechi yao ya nyuma Young Africans alikutana na Azam. Kwa hiyo alikutana na mtu mkubwa ambaye anajua kabisa hata nikiingia nikutana na Simba, Simba alipoteza alama 4 kwa Azam. Kwa hiyo hata mimi naweza nika perform vizuri nikachukua kombe. Kwa hiyo nasema tu direct kwamba Young Africans hawataki kuingia na script uwanjani. Lakini vita kubwa itakuwa kati ya Pedro Gonçalves na Barker na Steve Barker uwanjani kuliko ya wachezaji wenyewe kimwili, kwa sababu masaa 48 kusubiria mchezo wa dabi si masaa mengi sana, lakini ni masaa machache kwa mchezo mgumu kama ule wa dabi ya Young Africans dhidi ya Simba.
Sawa, huo tunaozungumzia hapo ni mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara ya NBC ambapo Mei 3 ndio mchezo huo utakwenda kupigwa. Sasa tunatazama kidogo michezo ambayo pia inaendelea. Ligi Kuu imesharejea kabla ya mchezo huu wa Simba dhidi ya Yanga. Na leo kulikuwa na matokeo hapa ama michezo ambayo imepigwa. Ukitazama hapa Aprili 30, Fountain Gate dhidi ya Pamba Jiji, Fountain Gate wamefungwa wakiwa nyumbani mabao 2-1. Lakini vile vile Mbeya City alitoa sare akiwa nyumbani dhidi ya Mashujaa, bao ni 0-0, kwa maana hakuna bao hapo. Nisiseme kwamba kuna bao. Lakini JKT dhidi ya KMC dakika za mwishoni kabisa JKT anapata bao moja na kupata ushindi katika mchezo huo. Lakini michezo itakuwepo pia kwa Mei 1, kwa maana Tanzania Prisons dhidi ya TRA, Dodoma Jiji wakiwakaribisha Namungo. Ndiyo michezo hiyo ya NBC ambayo itapigwa ndani ya juma hili ama mwezi huu Mei, kuanzia Aprili 30 mpaka mwezi Mei. Kwa muda huu tutakwenda mapumziko. Tukirejea hapa tutaungana na mgeni wetu ambaye tumemwalika siku hii ya leo hapa studioni kuyazungumza yote ya kimichezo kuhusiana na michezo ndani ya Chuo Kikuu cha Dodoma. Naye huyu ni waziri mwenye dhamana ya michezo na burudani, serikali ya mafunzo ya Chuo Kikuu cha Dodoma, Atakuja hapa tutazungumza naye mawili matatu. Kubwa zaidi ni mashindano ambayo yameanza hivi karibuni kwa maana ya Inter Department Competition ndani ya Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM. Tuna mapumziko, tutarejea. Asante sana kwa kuendelea kusalia nasi mpenzi mtazamaji wa UDOM Digital, na muda huu nikukaribishe tena katika The PLAYZONE. Studioni hapa ninaye mgeni ambaye ni waziri mwenye dhamana ya michezo na burudani Chuo Kikuu cha Dodoma. Niko naye hapa kuyazungumza mawili matatu ya kimichezo yanayohusu Chuo Kikuu cha Dodoma. Karibu sana Mr. Michael Bagoka.
Asante sana.
Natumai utokako ni kwema kabisa.
Mambo yako safi kabisa.
Asante sana. Na leo nimekuita hapa ama tumekujumuika na wewe hapa kuzungumza na wewe ya kimichezo, hasa tukitazama masuala yanayohusu Chuo Kikuu cha Dodoma kimichezo zaidi. Tuanze kutazama mashindano ambayo yapo mbioni kuendelea hivi sasa kwa sababu yamekwisha anza, kwa maana ya UDOM Inter-Department Competition ambayo imeanza hivi karibuni tu. Kwanza tutazame kwa ujumla mashindano haya yameanza kipindi gani, lakini vile vile yameanza kwa lengo na namna gani?
Okay, asante. Serikali ya wanafunzi Chuo Kikuu cha Dodoma huwa inao utaratibu maalum wa kuandaa matamasha na mabonanza yamini na michezo mbalimbali kwa lengo na madhumuni ya kuwakutanisha wanafunzi wote wa chuo kikuu pamoja, lakini pia tunaamini na tunajua kuwa michezo na kitabu, si ndio? Ili ufanye vizuri darasani lazima pia ujihusishe kwenye michezo. Umezungumzia interdepartment. Labda tuweke sawa tu ni kwamba tuna college 11. Yaani tuna ndaki shule kuna taasisi 11 za Chuo Kikuu cha Dodoma, na kila college au ndaki ina michezo yake, I mean ina kozi zake, kwa hiyo inawezekana college fulani ni interdepartment, college fulani ni interprogram, college fulani ni intercourse, college fulani ni, yani kulingana na namna ambavyo wao, kwa mfano tu College of Education wao wanaita interbed au interprogram kwa sasa, lakini pia ukija SAIV tutaita ni interdepartment, si ndio? Yeah. Sasa hii michezo tumeanza hivi karibuni, ni michezo ambayo inafanyika chuo kizima na ni michezo ambayo tunaiangalia pia katika kuandaa timu ya chuo. Kwa hiyo huwa tunafanya scouting, kuna watu ambao wanapita kila college wanaangalia wachezaji wako wapi, wako vizuri, wanafaa, na tunawasiliana nao moja kwa moja kwa ajili ya kuwa insert kwenye timu ya chuo.
Sahihi kabisa, kwa maana ni maandalizi pia ni sehemu ya maandalizi kwa mashindano ya chuo inapotokea zile tunaita inter-university competition.
Yes. Yeah, inter university.
Sasa kumekuwa na mambo mengi yanazungumzwa hata nje ya uwanja. Tunajua michezo na mambo mengi sana, na hasa katika uchaguzi wa wachezaji kwenda kushiriki katika timu ya chuo.
Yeah, sawa.
Kumekuwa na usemi ya kwamba baadhi ya wachezaji wametoka zaidi katika ndaki ambayo labda kiongozi yupo. Watoe shaka watazamaji kwamba mnatumia mbinu gani hasa kuwapata wachezaji wazuri kuingia katika timu ya chuo.
Okay, asante sana kwa swali zuri, lakini pia ni swali rahisi sana, si ndio? Tunapotafuta wachezaji au wachezaji ambao wataparticipate kwenye timu ya chuo, huwa tunafanya scouting, tunaandaa kamati maalum ambayo yenyewe ndio itafanya jukumu la kusimamia kutembelea kila college kuangalia mashindano yanaenda vipi. Na katika zoezi hili la kuandaa kamati, huwa si kiongozi mmoja anaandaa. Tunakuwa tunapokea ushauri kutoka kwa walimu wetu ambao wapo management kule, lakini pia tunaungana na magovernors kila andaki, kila college kuangalia ni mtu gani sahihi, ni mdau gani, ni mtu gani ambaye ni mdau wa michezo ambaye anaweza akatusaidia katika hili. Huwa hatupendelei college fulani kwamba itoe wachezaji fulani wengi, lakini inaweza ikatokea Saivu wametoka wengi au ikatokea Humanities wametoka wengi, college yoyote ile.
Na mashindano kama haya ambayo yanaandaliwa kwa lengo la kutazama vipaji vilivyopo ndani ya Chuo Kikuu cha Dodoma, mwitikio umekuwaje kwa wachezaji wenyewe? Kwa maana kuna wachezaji wengi ambao wana vipaji, lakini kuna wengine ambao wamekuwa labda wamekuwa nyuma nyuma kwenye kushiriki michuano kama hiyo. Mwitikio unauonaje kama kiongozi wa michezo katika Chuo Kikuu cha Dodoma?
Kwanza tunashukuru sana, yani moja kati ya mafanikio katika Wizara ya Michezo ni participation ya moja kwa moja ya wanafunzi katika michezo. Ukiangalia, ukilinganisha miaka hii ya karibuni na hapo nyuma, ushiriki wa wanafunzi kwenye michezo umekuwa mkubwa sana ukilinganisha na hapo nyuma. Kwa mfano mzuri ni tuna mashindano haya Najua wewe kama ni mmoja wa mdau ambao unazungukia kwenye viwanja utaona tu watu ni nyomi ya watu, na uzuri chuo kimetutengenezea mazingira mazuri, kimerekebisha viwanja, kimetengeneza mazingira ambayo hata kama wewe una kipaji inakuruhusu kwenda kuonyesha.
Kabisa, ni mdau wa michezo. Kwenye swala la miundombinu, Chuo Kikuu cha Dodoma imeonekana kuwa kinara sana kwa sababu viwanja viko vingi sana. Lakini upande wa vifaa vya kimichezo kwa wachezaji, tukizungumzia labda mipira, jezi za kuvaa wachezaji na vifaa vingine hata vya mazoezi, upatikanaji wake umekuwa toshelezi kwa unavyotazama michezo inavyoendelea?
Hatuwezi tukasema ni toshelezi moja kwa moja, lakini kwa Chuo Kikuu cha Dodoma inajitahidi sana kiukweli, kwa sababu sisi huwa tunatoa bajeti ya uhitaji wa kila college au I mean ndaki au shule kuu yoyote ile, kwamba shule fulani au ndaki fulani inahitaji vifaa fulani fulani. Kwa hiyo kupitia serikali ya wanafunzi sasa, Wizara ya Michezo, tunahakikisha kwamba kila college au kila ndaki inapokea vifaa hivyo stahiki. Kwa mfano mwaka huu, mwaka wa masomo 2025 2026, serikali ya wanafunzi imehakikisha kila college inapata mipira ambayo imeomba, na hilo tunalisimamia kabisa.
Sawa kabisa. Na basi tuseme jambo jema na ni fursa kwa wachezaji ambao wana vipaji kuonyesha vipaji vyao. Lakini tutizame kwenye mafanikio hakunaga changamoto. Ziko changamoto ambazo zinawakabili wanamichezo UDOM.
Ya, changamoto haziwezi kukosa always. Na sisi kama viongozi, moja kati ya changamoto ambayo tunaiona ni kubwa ni kwamba baadhi ya wanafunzi hawaelewi maana ya michezo, hawajihusishi moja kwa moja, hawajui faida ya michezo.
Wanahisi kwamba kuja kusoma tu pekee.
Wanahisi ukizidisha kwenye michezo basi darasani huwezi ukafanya vizuri, kitu ambacho sio sahihi. Kwa hiyo hilo ni moja ya changamoto kubwa. Tunaamini kwamba wanafunzi wote wakielewa michezo ni nini, refreshment of mind tunazungumzia, wakielewa michezo ni nini, maana yake participation yao itakuwa ni kubwa sana. Naamini hata kwenye upande wa elimu watafanya vizuri.
Sahihi. Lakini tutizame sasa kwa ujumla wito ambao unaweza kuutoa kwa wanamichezo ambao wapo UDOM. Pengine walitamani kushiriki michuano lakini hawakujua wanaanzia wapi, lakini vile vile walikuwa labda wamejua pa kuanzia, lakini kuna changamoto kadha wa kadha ambazo wamekutana nazo. Wewe unatoa wito gani kwao na unawafikishia vipi wao ushiriki wao katika michezo?
Okay, asante sana. Kwanza tunatakiwa tufahamu kwamba Chuo Kikuu cha Dodoma kina wanafunzi wengi sana wenye vipaji. Kina uwezo wa kuhold wanafunzi more than 32,000, si ndio? Hasa ndani ya wanafunzi hao watu wenye vipaji tena football ni wengi sana. Sasa mtu kama una kipaji I mean kipaji chako hutakiwi kukifungia, si ndio? Kuna mtu mmoja ashawahi kusema kwamba wewe ni mwimbaji lakini unaimbia bafuni. Maanake watu dunia haiwezi kujua kwamba wewe ni mwimbaji. Kwa kama una kipaji, maanake ukishuka uwanjani kipaji kinaongea. Mtu akiona tu kwamba huyu kijana anafanya vizuri, maanake obviously hata tunapofanya choices ya I mean wachezaji kupata, I mean kupata wachezaji kwa ajili ya kuwakilisha maybe ni block, maybe ni course, maybe ni department fulani, lazima watakuchagua tu. Kwa hiyo labda mimi nitoe tu wito kwa wanafunzi wote wa Chuo Kikuu cha Dodoma, kama unaona una kipaji si kwenye mpira wa miguu tu, bali kuna michezo mingi. Tunazungumzia volleyball, tunazungumzia rollball, tunazungumzia netball, tunazungumzia riadha, tunazungumzia na michezo mingine yote ambayo unaifahamu. Yote inafanyika Chuo Kikuu cha Dodoma. Kwa hiyo kama kuna mwanafunzi ana kipaji na ana sita sita kukionyesha, basi hii ni fursa. Ukiwepo Chuo Kikuu cha Dodoma, chuo ambacho kinatazamwa na watu wengi, naamini utaonekana zaidi.
Sawa. Naona muda wetu unatutupa mkono, lakini tumalize kwa wanafunzi wenye uhitaji, kwa mfano ambao labda wana ulemavu labda, kwenye michezo mmewatazama vipi? Kwa mfano sasa hivi duniani kuna michezo ya walemavu, mpira wa miguu, lakini kuna zile tennis, wanacheza kwenye wheelchairs.
Yeah.
Hao mmewatazama vipi?
Kwanza nashukuru sana kwa swali zuri. Naomba nirejelee ili nijibu swali lako vizuri, naomba nirejelee nyuma. Tulikuwa tuna mashindano ya Tanzania University Sports Association. Sasa kama Chuo Kikuu cha Dodoma tulipata fursa ya kuhold hiyo michezo. Na moja kati ya jambo ambalo lilikuwa linazingatiwa ni kuwaunganisha wale watu wenye mahitaji maalum na wao wawe katika michezo. Naamini ushawahi kusikia kuhusu goalball. Goalball ni mchezo wa watu wenye mahitaji maalum na unafahamika, hiyo ipo wazi. Na kama Chuo Kikuu cha Dodoma sisi tulikuwa mshindi wa kwanza katika mchezo Huo wa goalball wa mahitaji maalum, na kombe mpaka sasa tunalo, tunavimba nalo mtaani. Hiyo inamaanisha namna gani chuo kimejidhatiti, I mean kimejidhatiti kuwashirikisha watu wenye mahitaji maalum katika michezo.
Msimu huu wa mashindano kuna surprise yoyote ama mabadiliko yoyote kulinganisha na misimu mingine nyuma iliyoisha?
Ya, sahihi. Kubwa zaidi ni ushiriki wa watu, I mean wa wanafunzi kwenye michezo. Kwa mwaka huu umekuwa ni mkubwa sana ukilinganisha na hapo nyuma. Tumekuwa kwenye kamati tangu tunafika hapa chuoni, kwa hiyo tunalinganisha hatua moja na hatua nyingine. Kiukweli watu namna ambavyo wanaitikia kwenye michezo imekuwa tofauti sana na hapo nyuma.
Mimi kufikia hapa niseme ni kushukuru sana kwa muda wako na kufika katika studio zetu za UDOM Digital, na ni sehemu pia ya burudani ama kukuza michezo pia.
Asante sana. Yeah, sahihi sahihi.
Kwa hiyo tunakukaribisha tena katika studio zetu, tunashukuru sana kwa muda wako. Na mtazamaji, alikuwa ni waziri mwenye dhamana ya michezo na burudani, serikali ya wanafunzi, Chuo Kikuu cha Dodoma. Tulikuwa naye hapa tukizungumza ya kimichezo. Kwa sasa tunakwenda mapumziko, tukirejea hapa ni International Zone. Endelea kubaki hapo. Naam, shukrani sana kwa kuendelea kusalia na UDOM Digital mtazamaji, na huu ndio ule wasaa wa kupaa kimataifa tukienda katika International Zone kwa maana tutakwenda kuchambua na kudadavua kiundani kabisa kwa michezo ya kimataifa. Studioni hapa nimejiunga naye Tryphon Nicholas naye Fadhil Hassan, tukienda kutazama michezo ya kimataifa na kubwa zaidi ni UEFA ambayo imelindima wiki hii. Nusu fainali ya kwanza ambayo ilipigwa ni kati ya PSG dhidi ya Bayern Munich ambapo mchezo huu ulimalizika kwa PSG kushinda mabao 5-4. Ilikuwa mechi dume kweli kweli, na mabao ambayo yalifungwa kwa upande wa PSG ni mabao ya Kvaratskhelia dakika ya 24 na 56, Neves dakika ya 33 na Ousmane Dembele akifunga dakika ya 45 kwa mkwaju wa penalty na dakika ya 58 dhidi ya mabao manne ya Bayern Munich ambapo Kane alifunga dakika ya 17 kupitia mkwaju wa penalty, Olise dakika ya 41, Upamecano dakika ya 65 na Luis Diaz akitamatisha kufunga dakika ya 68. Kiujumla mchezo mzima ulikuwa na mabao takribani 9. Mchezo ulikuwa mchezo dume kwelikweli Tryphon, na ndio nusu fainali ambayo binafsi mimi nilivutia na wapenzi wa soka wengi sana walivutiwa nayo. Luis Enrique ni kama anataka kwenda kuchukua tena taji hili kwa msimu mwingine tena huu baada ya kuwa bingwa mtetezi.
Yeah, mtu kama kocha kama Luis Enrique ni mmoja kati ya makocha ambao ni wakubwa na wana status kubwa sana duniani kwenye level ya kimataifa. Kwa hiyo kama PSG ndio mabingwa watetezi. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine wanahitaji tena kombe kwa sababu siku zote huwezi ukalizika na ulicho nacho. Kwa hiyo kitu ambacho unakihitaji ni kuwa na mwendelezo wa kile ambacho umekipata, kitu ambacho PSG wanaendelea kutuonyesha. Msimu ulipokuwa unaanza kidogo kulikuwa kuna changamoto, injuries na vitu kama hivyo, lakini unaiona PSG ambayo tangu ilipokuwa inaanza kwenye hatua za mwanzo na mpaka PSG ambayo inafika hatua hii hapa ya saizi ni PSG tofauti. Kadri siku zinavyozidi kwenda, PSG inazidi kujipata kwenye ule ubora. Sasa kidogo na kibarua kigumu, lakini nayaona matamanio yake ya kulitaka tena kombe hili la UEFA Champions League.
Utofauti wa bao moja katika mchezo huo kwa maana ya Luis Enrique na kikosi chake kwa maana vijana wa PSG Paris Saint-Germain kutangulia kwa mguu wa kwanza kwenye nusu fainali, kwa maana walikuwa nyumbani na wamepata ushindi huo, lakini ni kama vile ambavyo naweza nikasema ya kwamba Bayern wamewaweza pia kuwafikia langoni kwa maana amepachika mabao manne si haba.
Yeah. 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 Yeah.
Pengine kuna uwezo wa kupindua meza hapo.
Mpaka kufikia hivi sasa mimi nadhani ni 50-50. Ukiangalia Bayern Munich licha ya kuwa wao ni mabingwa wa kufunga, wanaitumia kwa hivi sasa ambao ni high line defense. Wanatumia mstari wa juu kukaba, wanashambulia wakiwa na idadi kubwa sana ya wachezaji, wana uwezo mkubwa sana wa kufunga, wa kufungua hata kama umepaki basi, lakini pia ni riski kubwa. Ukiangalia aina ya mabeki walionao, mabeki wa kati Jonathan Tah pamoja na Dayot Upamecano, Ni aina mabeki ambao hawana kasi kwamba watakabiliana na ile counter attack ambayo PSG ndio mabingwa. Ukimwangalia PSG kwa hivi sasa ni aina ya wachezaji ambao wana kasi sana kwenye quick transition, ni aina ya wachezaji ambao wanakuadhibu muda wote. Kwa hiyo nilitegemea kuona mchezo wa namna ile. Bayern wanakuja, Michael Olise, Luis Diaz, Harry Kane ana drop hadi chini kucheza kwenye safu ya kiungo.
Alikuwa anafika chini kuchukua mpira kabisa katika mid block hata chini kabisa.
Yeah, kwa hiyo unaona ni Bayern ambayo kipindi wanakushambulia aina ya wachezaji ambao wanakuja nao ni aina ya wachezaji wengi sana, uwiano mkubwa sana wa wachezaji. Ukiwatazama PSG kipindi wanaanza build up walikuwa na wachezaji watatu almost, lakini ukiwatazama Bayern Munich kipindi wanazuia kuanzia juu wana almost wachezaji wanne. Kwa hiyo kipindi ambapo Bayern Munich anafanikiwa kuishinda build up ya PSG ndio kipindi ambacho Bayern Munich anakuadhibu, lakini kipindi ambacho PSG anafanikiwa kuanzisha build up vizuri kuanzia chini ndio kipindi ambacho PSG anakufunga, kwa sababu idadi ya wachezaji wa Bayern Munich wamejaa kuanzia mita 30 kutoka kwenye lango lao. Kwa hiyo almost unapokwenda kwenye quick transition wanakuwa na possibility kubwa sana ya kukuadhibu, kitu ambacho nilikiona kwenye mchezo huo.
Sawa, nikija kwako Fadhili, katika mchezo ule Vincent Kompany, kocha wa Bayern Munich, alikuwa jukwaani, alikosa mchezo ule. Hii ni sababu ya Bayern Munich kupoteza mchezo ama ni mbinu za Luis Enrique zilikuwa bora zaidi yake?
Hapana, sioni kama Vincent Kompany kupigwa kadi ya njano, maana alikuwa na kadi za njano tatu. Kwa hiyo mechi ilikuwa inabidi akae nje. Sioni kama inaleta sababu kwamba ndo inasababisha afungwe, hapana, ila Luis Enrique alikuwa amemzidi kimbinu. Ndio maana unaona hata PSG alikuwa sana anafanya mashambulizi huku na yeye mwenyewe anajilinda, anaangalia wapi niende, wapi nirudi. Na kingine ukiangalia hata Bayern ile iliyocheza na Real Madrid ndio hii leo iliyokuja kuperform na nani? Na PSG. Kwa hiyo inaona PSG. Kwa hiyo sababu yake hata mwenyewe kukaa jukwani haijaleta kwamba ndo kufungwa, hapana, ila ni mkakati pia wa Luis Enrique pamoja na mbeleni mpinzani aliyopo sasa hivi ni Bayern. Ukiangalia Real Madrid kashatoka, Barcelona kashatoka, ambao ni majiant wakubwa. Kwa hiyo anaangalia forward kwamba nikishamfunga Bayern nitakaenda kukutana naye mbele, basi akawin mechi, lakini katika mechi pia kuna marudiano. Kwa hiyo sijajua sasa akienda kule Bayern hataweza kupindua mechi meza ama
Mawazo yako sasa hapo kwenye kutizama, yani tutazame sasa kwa mawazo yako Bayern kwa kiwango ambacho ameonyesha wakiwa ugenini, mimi kwangu si kibaya sana.
Yeah.
Unaweza kuona kwamba possibility hiyo iko ya asilimia ngapi kwenda kupigwa meza?
mechi bado iko nusu kwa nusu. Bayern bado anaitaka mechi, PSG naye mwenyewe bado anaitaka mechi. Maana wote hao wameingia kwenye tamaa ya kutaka kombe. Kwa hiyo hii ni kama fainali yao ambao anaangalia kwamba atakayeshinda hapa ndio atakaenda kulichukua kombe. Maana uko mbele kati ya Atletico na Arsenal, obviously unaona kabisa mmoja wao atakayepita anaweza akaenda akacheza underdog kati ya hao wawili kwa mfumo wao anaenda kucheza. Kwa hiyo mimi naona PSG bado ana nafasi ya kuwin, pia Bayern bado ana nafasi na yeye mwenyewe kupindua mechi. Kwa hiyo bado wako half half yani.
Tryphon, tutizame sasa viwango vya wachezaji katika mchezo ule, tutamatishe hapo.
Yeah.
Nakutajia wachezaji watatu ama wanne, wewe utachagua utaanza na nani au utamzungumzia nani. Kuna Ousmane Dembele PSG, lakini Khvicha Kvaratskhelia kwa upande wa PSG pia.
Yeah.
Wote hao walifunga mabao mawili katika huu mchezo.
Yeah.
Lakini kwa upande wa Bayern Munich, Olise kijana mdogo kabisa huyu alionyesha performance kubwa sana. Unaanza na nani? Hebu tuelezee kidogo viwango vyao unavitazama kwa jicho gani?
Nikianza na timu moja moja, kwanza ningeanza na PSG. PSG kwa hivi sasa ni moja kati ya timu ambayo kwenye safu yao ya ushambuliaji kila mchezaji ambaye anapatikana kwenye mstari wa mwisho ana uwiano mzuri sana wa kukufunga. Hata ukiangalia Ousmane Dembele, moja kati ya mchezaji ambaye ana uwezo sana wa kufunga. Khvicha Kvaratskhelia, moja kati ya mchezaji ambaye yupo bora sana. Lakini still kwenye mchezo ule dhidi ya Bayern Munich, I mean, ni kwa upande wangu namtazama zaidi Khvicha Kvaratskhelia kwa sababu hata ukiangalia aina ya nafasi ambazo alizipata na aina ya nafasi ambazo alizipata Dembele, I mean kwenye upande wa idadi ya nafasi, Khvicha Kvaratskhelia alikuwa mfanisi zaidi kwenye kutumia nafasi. Kwa hiyo siku zote mchezaji ambaye anacheza kwenye nafasi ya ushambuliaji anapokuwa ni mfanisi sana, ndio faida kubwa ya kocha. Kwa hiyo ukimtazama Khvicha Kvaratskhelia, performance yake ilikuwa nzuri sana, still anapofanya pressing alikuwa so good.
Kwa upande wa Bayern Munich
Lakini kwa Upande wa Bayern Munich sasa hapo kuna kamzozo kidogo, lakini kwenye mchezo ule mimi binafsi nilivutiwa zaidi na performance ya Luis Diaz kwa sababu siku zote mchezaji unatakiwa kuwa active kwenye nyakati zote. Kipindi timu inapoanza kumiliki mpira, kipindi timu inapopoteza umiliki wa mpira, kipindi timu ambapo ilikuwa ina umiliki wa mpira ikaupoteza, and then kipindi timu ilikuwa haina umiliki wa mpira ikaupata. Sasa ukimtazama Luis Diaz ni aina ya mchezaji ambaye anakunufaisha zaidi kipindi timu ina mpira na kipindi timu haina mpira. Ni mchezaji ambaye haogopi kutake risk. Nilimtazama zaidi akifanya movement nyingi sana, zile inverted movement kutoka nje kuingia ndani, kujaribu kupiga mashuti na vitu kama hivyo, kufanya passing nyingi. Alikuwa na uwezo mkubwa sana. Lakini ukimtazama Michael Olise ni mchezaji ambaye ni talented sana. Mimi huwa namuita kama Bisho kwa sababu anavyocheza, the way anavyocheza Michael Olise utamfaidi zaidi timu kipindi na mpira. Hata moja kati ya goli ambayo alifunga ni bora sana. Huwezi ukategemea mchezaji ambaye anacheza kwenye flanks, amini kwenye upande wa pembeni, anafanya movement katikati ya walinzi, tena kwenye pocket pale katikati ya zone ya 14 na anafanya maamuzi anafunga. Lakini Michael Olise alikuwa anafanya hivyo. Lakini kwa upande wa Luis Diaz ni mchezaji ambaye energy yake inaanza kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa mchezo. Ni mchezaji ambaye anakunufaisha kwenye mazingira mengi sana. So far ndio maana nimesema naenda naye.
Sawa, hiyo ilikuwa ni nusu fainali ya kwanza yani ya PSG dhidi ya Bayern Munich, lakini tumalizie nusu fainali ya pili ambayo ilimkutanisha Atletico Madrid dhidi ya Arsenal. Mchezo uliisha kwa bao 1-1 kwa maana ya sare, na timu zote zikipata ushindi kupitia mikwaju ya penalty. Akianza Gyökeres dakika 44 alifunga kupitia mkwaju wa penalty, lakini baadaye Julian Alvarez akisawazisha dakika ya 56 pia kupitia mkwaju wa penalty. Nafasi ambazo walizitengeneza timu zote mbili kwa maana Atletico na Arsenal zimeonekana kuwa ni chache sana, na hata ukitazama magoli yamefunga kupitia mikwaju ya penalty. Kwa maana kimbinu ni kama ziliumana hivi kati ya Arteta na mwalimu wa Atletico Madrid.
Ndio, kimbinu walikuwa wote wako vizuri. Ukiangalia Diego Simeone ni muumini sana wa mfumo wake wa kujilinda pia na kushambulia. Pia Arsenal na yeye mwenyewe kwa kuwa alikuwa yuko ugenini, alitumia pia safu yake vizuri ya ulinzi. Ukiangalia Saliba, Gabriel pamoja na White, wote walikuwa wanaweza kukaba na kuzuia mashambulizi kutoka kwa Alvarez pamoja na Griezmann. Ukiangalia hata goalkeeper David Raya amefanya save nzuri sana. Kuna save moja alipiga Alvarez, ilikuwa inaenda ku goli kabisa lile, akaitoa. Pia ukiangalia kuna nyingine alikuwa anapiga Alvarez, wakazuia mabeki pale akina Gabriel. Kwa hiyo kimbinu walikuwa wote wametoshana nguvu. Pia ni mchezo ulikuwa mzuri.
Trefon, licha ya kwamba Arteta amepata sare akiwa ugenini bao 1-1, kwangu nilitazama labda si matokeo mabaya sana kwa upande wake, lakini kuna kama wadau wa soka wametazama kama Arteta amefeli katika ile mechi, ni kwamba Atletico ni yuko chini sana kwa maana ya daraja dhidi ya Arsenal, ama ni matokeo mazuri kwa Arteta na timu yake Arsenal?
Yeah. Inategemeana na nyakati. Ukiangalia Arsenal kwa hivi sasa ni moja kati ya timu bora sana duniani. Yaani unapomchukulia Bayern Munich, PSG, Arsenal nafuata. Kwa hiyo wadau wengi wa soka walitegemea Arsenal huenda atapata matokeo mazuri kwenye huu mchezo. Lakini nikitazama, of course mimi nilitazama kikosi cha Atletico Madrid. Anakosekana Le Normand, anakosekana Pablo Barrios. Unaona kabisa kuna gap fulani kwa upande wa Atletico Madrid. Nikategemea upande wa Arsenal wanaweza katumia hizi gaps kufanya kitu cha tofauti, lakini kwa upande wa Arsenal unaona kitu hakikufanyika. Lakini ukiangalia Atletico Madrid ni aina ya timu ambayo kwa upande wa Diego Simeone amewajengea wachezaji wake ama amewanywesha sumu ambayo inaendelea kudumu kwa miaka mingi. Yaani mchezaji wa Atletico Madrid the way wanavyocheza, yani hata akosekane mchezaji gani, system of play wanacheza ni vile vile. Ukiangalia timu without the ball wanacheza kwenye 4-4-2 flat, lakini kuna muda timu ikiwapo kidogo imelemewa wanarudi kwenye low block and then wanakuwa na uwiano wa mistari mitatu ambao mstari wa kwanza, mstari wa ulinzi unajengwa na wachezaji watano, and then mstari wa pili unajengwa na wachezaji watatu, And then mstari wa mwisho unajengwa na wachezaji wawili. Kwa hiyo wananufaika kiulinzi, and then kwenye upande wa counter attack ukimwangalia Griezmann, ukimwangalia Julian Alvarez, mmoja kati ya wachezaji ambao wana uwezo wa kufanya kitu ambacho ni beta zaidi. Lakini nikirejea kwenye swali lako upande wa Arsenal mimi binafsi nilitegemea watafanya kitu ambacho ni kipya. Arsenal ya saizi ni aina ya timu ambayo hata namna wanapocheza ni aina ya timu ambayo wanatabirika sana. Nadhani hata msimu ukiisha, kwa upande wa kocha wa Arsenal namzungumzia Mikel Arteta, anatakiwa ajitathmini. Hata ukiangalia brain yake inatakiwa ijiupdate kwa hivi sasa, kwa sababu timu zinakuja na mbinu tofauti, namna ambavyo timu zinacheza ni mbinu tofauti tofauti. The way Arsenal saizi ana struggle sana kupata matokeo. Hata mchezo dhidi ya Sporting unaona kabisa wamepata goli moja ugenini, lakini wamekuja kwao wametoa suluhu ya bila kufungana. Kwa hiyo unaiona Arsenal ambayo wapo vizuri kwenye upande wa kujilinda, lakini the way wanavyofanya upishi wa kushambulia bado kuna changamoto kubwa. The way ninavyowaona Bukayo Saka pamoja na Martinelli and then kwa upande wa Victor Gyökeres kuna vitu anavikosa. Nadhani injuries pia zinawapa changamoto. Kwa hiyo Arsenal wapo vizuri kujizuia, lakini the way wanavyoshambulia wanahitaji kujitathmini zaidi.
Sawa, mimi niseme ya kwamba kwenye International Zone hatuna la ziada, ni macho na masikio kuelekea nusu fainali za pili kwa maana ya second leg. Hii ilikuwa ni first leg, tutakwenda kutazama mchezo wa kwanza ambao ni Bayern Munich atakuwa nyumbani sasa akimkaribisha PSG, lakini Arsenal naye anarudi nyumbani pale England akimkaribisha Atletico Madrid. Nani anakwenda kutinga fainali, anakutana na nani? Tutakwenda kuyajua wiki lijalo. Kwa sasa twende tukapate makala ambayo imeandaliwa na Abubakari Munyimbegu, na tukirejea hapa basi tutakwenda kwenye final whistle.
Rete! Il Milan è campione d'Europa! Il Milan è campione d'Europa per la sesta volta nella sua storia.
AC Milan are European champions. Inzaghi is the hero. AC Milan are champions of Europe once again.
Carlo Ancelotti, the living legend. Mwaka 2003 AC Milani wanachukua ubingwa wa Ulaya dhidi Manchester. Ni usiku wa Ulaya ndani ya Old Trafford. Wanaume walipiga fainali yao hapo. Najua pengine ilikusisimua. Ni Juventus ya Buffon, ni Juventus ya Mdachi Edgar Davids, Zambrotta na mnyama Alessandro Del Piero, bila kumsahau David Trezeguet. Licha ya mastaa wote hao, lakini Juventus inakufa mbele ya AC Milani. Ni miaka ya 2003 hiyo, mtu wangu. Yote hayo yanatokea ilikuwa ni chini ya Mwitaliano Carlo Ancelotti. Ancelotti mbinu zake zilisafiri kwenye ubongo wa Andrea Pirlo na Gattuso, zikawafikia Andrei Shevchenko na Filippo Inzaghi. Ni maajabu ya soka. Mpira ni mtamu sana ndugu yangu. Achana na Paolo Maldini na mtaalamu Seedorf au Alessandro Nesta, AC Milani ilikuwa timu tishio sana wakati huo. Kumbuka ni timu ya Muitaliano Carlo Ancelotti. Utawaambia nini wana AC Milani? Hiyo ni AC Milani ya makombe. Kila mwenye mafanikio ana historia kubwa sana ya machungu ambayo amewa Benitez. Ni pale Istanbul, Uturuki tu hapo. Mzee Carlo Ancelotti anakwenda kulipa kisasi kwa Liverpool ile ni mwaka 2007 baada ya kupoteza 2005. Filippo Inzaghi anakwenda kambani mara mbili na AC Milani wanakuwa mabingwa wa Ulaya. Ile Milani achana nayo kabisa, kaa mbali nayo, weka mbali na watoto. Historia ikaandikwa mnamo miaka 2014. Carlo Ancelotti anafanya tena mauaji mengine akiwa na Real Madrid. Akiwa na Real Madrid wanaifunga Atletico di Madrid ya mwendawazimu Diego Simeone. Ana balaa huyu bwana. Ni Real Madrid ipi hiyo? Ni Real Madrid ya Sami Khedira, Luka Modric na Angel Di Maria kwenye eneo la kiungo. Alafu juu wana utatu mtakatifu. Yani hapa walikuwa na Ronaldo.
Benzema na Gareth Bale. Utatu huo uliitwa BBC, siyo BBC ya London, ni BBC ya Real Madrid, yani Bale, Benzema na Cristiano Ronaldo. Ni usiku ambao dunia haiwezi kumsahau Angel Di Maria, na hapa tayari kwamba mzee Carlo Ancelotti anamiliki makombe matatu ya Ulaya. Mnamo miaka 2022 ndani ya Paris, ni hapa Ufaransa, kocha Carlo Ancelotti anaongeza historia nyingine katika faili lake, akatwaa ubingwa wa Ulaya kwa mara ya nne baada ya kuwafunga Liverpool mnamo miaka 2003, 2007, 2014 na 2022. Hakuna kocha aliyewahi kuyafanya haya yote isipokuwa Muitaliano huyo Carlo Ancelotti. Baba, nimekuita mara tatu, na maanisha kuwa kuna makocha na kuna Carlo Ancelotti. Usituone tunakesha katika mabanda ya mpira, tuna historia nao. Usione tunapenda sana mpira, tunaujua. Imeandikwa na Xavi Hernandez na kusomwa nami Abubakar Mwinyi.
Shukrani sana Abubakari Mwenye Mbegu kwa makala nzuri kabisa na tamu kimwongelea gwiji Carlo Ancelotti ambaye kwenye mkoba wake ana makombe ya kutosha kabisa. Mimi niseme tu ya kwamba tunakwenda kwenye final whistle, kwa maana ya kile kipenga cha mwisho kabisa, tukitamatisha kipindi chetu cha The PLAYZONE kupitia hapa UDOM Digital, na tutakwenda tutizame michezo ambayo itaindima wiki hii, kwa maana tukianzia na ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, michezo ambayo inatarajiwa kwenda kuchezwa ni kati ya Tanzania Prison dhidi ya TRA, Tanzania Prisons akiwa nyumbani, lakini Dodoma Jiji akimkaribisha Namungo. Dodoma Jiji akiwa nyumbani, na natumai itakuwa Jamhuri hapa Dodoma. Lakini vile vile EPL kutakuwa na mchezo mmoja kati ya Leeds dhidi ya Burnley saa 4 kamili usiku. Nikisema mchezo mmoja inamaanisha kwa hivi za siku za karibuni, lakini michezo ya ligi kuu England itaendelea, lakini UEFA tutakutazama wiki lijalo. Mimi niseme mpaka kufikia hapa hatuna la ziada kwenye The PLAYZONE. Nikusihi na nikuombe uendelee kuwa mtazamaji mwaminifu wa kutazama kipindi chetu bora cha The PLAYZONE hapa UDOM Digital. Ulikuwa na wasaa mzuri kabisa ukiwa nami Musa Daudi, alikuwepo hapa Tumaini Prosper, Michael Caspar, Mustafa Selemani, lakini naye Tryphon Nicholas na Fadhil Hassan wakikuletea uchambuzi wa kina na yakinifu kabisa kabisa. Kwa niaba ya wenzangu wote walioandaa matangazo haya na kipindi hiki, nikutakie wakati mwema. Tukutane katika season 2 ya The PLAYZONE. UDOM Digital ndio inakuletea burudani hii. Shukrani.